Mzozo wa usimamizi wa chuo kikuu cha Moi sasa umetapakaa hadi barabarani. Wakazi waliojawa na ghadhabu
We are going to organize for a mega, mega, mega demonstration.
wakimtaka gavana wa Uasin Gishu kutoandikisha taarifa kuhusu matamshi yake ya wiki jana.
What we are crying for is merit in this country.
Na maandamano yao yakageuka kuwa makabiliano na polisi, kila mmoja akitafuta usalama, huku gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandagor na mwenzake Alex Tolgos wa Elgeyo Marakwet, mbunge wa Kapseret Oscar Sudi na Sila Tiren wa Moiben. Itakumbuka kwamba viongozi hao wameweza kuwasili hapa baada ya waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery kuamrisha kufanya hivyo, akisema kwamba maneno ambayo aliweza kuyatamka wiki iliyopita yalikuwa ni matamshi ya chuki. Hali ilikuwa inazidi kuwa tete mjini Eldoret na viunga vyake, wote kilio chao kikiwa ni kimoja tu, uongozi wa chuo kikuu upewe Profesa Isaac Kosgei, wakidai kwamba yeye ndiye aliyepita na anastahili kuongoza chuo hicho, wakimlimbikizia waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i kwa kumteua Profesa Laban Ayiro kuwa kama naibu chansela kinyume na matarajio ya jamii yao.
Yule mtu amefanya vizuri apatiwe kazi. Ya pili, yeyote yule anayesema kwamba eti kwamba viongozi wetu ni wa kabila, Uasin Gishu hakuna kabila ambayo ni moja. Uasin Gishu ni ya wakabila wote.
Na baada ya kuandikisha taarifa kwa muda wa saa 5, viongozi hao walitoka katika makao haya makuu ya upelelezi wakisisitiza kwamba msimamo wao ni ule ule.
Usimamizi wa institutions, uteuzi wa wasimamizi lazima ifuate haki na ikuwe on merit, na bado tunasimama kwa hapo.
Ni vuta nikuvute inayoendelewa kushuhudiwa kati ya Wizara ya Elimu na viongozi wa baadhi ya kaunti katika mkoa wa Bonde la Ufa, wakisisitiza kwamba wataendelea kupaza sauti zao hadi kilio chao kisikizwe. Tume ya maridhiano inaongozwa na Ole Kaparo imekashifu hatua ya viongozi wa Bonde la Ufa kwa madai ya kuendeleza ukabila. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.